Huyu mdudu bwana, kitaalamu wanamuita Bombardier beetle au kisayansi bwana, ndivyo ambavyo wao wanamuita. Sasa huyu mdudu ana sifa kede kede kem kem, the way ambavyo amekuwa akiwa translated katika mitandao ya kijamii pamoja na majarida tofauti tofauti. Ukija kumfuatilia ni mdudu ambaye yuko jamii, yani ni jamii ya mende, lakini yeye mwenyewe ni mdogo, japo pia anapatikana maporini katika nchi tofauti tofauti. So huyu mdudu bwana ameleta zungumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba ana upekee wa kujidefense au kujilinda dhidi ya hatari ambayo inamjia mbele yake. So bwana, huyu mdudu ana tabia moja hivi, ikitokea kwamba anaamini kabisa anataka kuzurika, anatengeneza kitu inaitwa mlipuko, yani mlipuko fulani wa gesi ambao unatoka direct katika tumbo lake. So katika tumbo lake bwana, mdudu anakuwa comprise na gesi mbili ambako kuna hydroquinone na hydrogen peroxide. Hizo zote automatically hizo gesi zikichanganyika kwa haraka huwa zinatengeneza joto kubwa sana, yani joto ambalo linaweza kufikia inakadiriwa kisayansi hadi kufikia centigrade nyuzi joto 100, ambako kwa kawaida ikifikia nyuzi joto 100 bwana, the way centigrade 100 ni kiukweli ni joto ambalo ni zaidi ya joto ambalo linatokota kwenye maji. So ni sawa na wewe uchukue maji ya moto ambayo yanatokota and then uweze kumwagiwa usoni, how you can feel au utatokewa na nini? So moja kwa moja unavyoona pale direct utababuka kwenye ngozi. Sasa huyu mdudu bwana amekuwa na sifa hizo, so ikitokea anataka kujidefense au kujilinda dhidi ya adui ambaye anaamini kabisa huyu anataka kumvamia au kumdhuru, basi hutengeneza hiyo gesi chapchapu katika tumbo lake na kuitoa kwa upande wa nyuma. Hivyo pia ana sifa nyingi sana, anaweza kujikunja kila pande, yani anaweza kugeuka upande wa kulia, upande wa kushoto na upande wa juu, huku akirusha gesi yake huku ikitoka kwa spidi kubwa sana. Kama mnavyojua huyu bwana ni Bombardier beetle, yani huyu mdudu bwana ni Bombardier beetle. So yuko na sifa za kipekee sana katika pia kisayansi wanakwambia pia huyu mdudu ametumika kugundua vitu vingi sana ikiwemo alitumika kutengenezea mabomu pia, kuweza kugundua mabomu jinsi ambavyo unaweza ukalitengeneza bomu and then likalipuka. So kama vile ambavyo anavyofanya yeye hizo hydrogen peroxide pamoja na hydroquinone, hizo zote zikiwa comprised zinatengeneza kwa kamlipuko na gesi ambayo inatoa harufu kali sana, bila kusahau ina muwasho sana. So ni mdudu ambaye amekuwa respected sana na anapatikana pia hapa barani Afrika. Nadhani watu wengi wanamjua vizuri. So ni
Na hii ni Mponela Updates. Usahau kusubscribe. Nenda pale YouTube andika Mponela Updates, alafu subscribe.